Idadi ya wanafunzi waliofariki katika moto kwenye shule ya msingi ya bweni ya Hillside Endarasha imefikia watoto 21 huku watoto 17 wakiwa hawajulikani waliko. Hayo yamesemwa na msemaji wa serikali ya Kenya Isaac Mwaura. Mwaura amethibitisha kupatikana kwa miili 19 ndani ya bweni huku watoto wawili wakifariki hospitalini. Miili hiyo ambayo imekuwa ikichunguzwa na mchunguzi mkuu wa maiti wa kitaifa Dr. Johansen Oduor itafanyiwa uchunguzi wa DNA kuanzia siku ya Jumatatu katika hospitali ya Naro Moru. Ikumbukwe moto huo ulitokea usiku wa Alhamis wiki hii. Wazazi wamekita kambi nje ya shule hiyo wakiwatafuta watoto wao tangu kufanyika kwa mkasa huo. Awali mamlaka nchini Kenya zilisema uchunguzi wa vinasaba yani DNA utaanza Jumatatu ili kubaini miili ya watoto waliofariki katika mkasa wa moto katikati mwa Kenya. Kuna hali ya wasiwasi inayoongezeka miongoni mwa wazazi ambao watoto wao bado hawajulikani walipo. Naibu Rais Rigathi Gachagua alitangaza jana kuwa watoto 70 bado hawajatambuliwa kufuatia tukio hilo katika shule ya msingi ya Hillside Endarasha katika kaunti ya Nyeri. Mamlaka nchini Kenya zinasema uchunguzi wa vinasaba yani DNA utaanza Jumatatu ili kubaini miili ya watoto 18 waliofariki katika mkasa wa moto katikati mwa Kenya. Kuna hali ya wasiwasi inayoongezeka miongoni mwa wazazi ambao watoto wao bado hawajulikani walipo. Hata hivyo, msemaji wa serikali Isaac Mwaura alitoa takwimu tofauti katika mkutano wa wanahabari siku ya Jumamosi. Na mnukuu, alisema hivi: "Idadi tunayoweza kuthibitisha ni kwamba tuna vifo 18, tulikuwa na watoto 156 katika bweni hilo. Takwimu nyingine sio za kutosha, huwezi kusema 20, 30 au 40 hata 70 kwa sababu hiyo itakuwa ya kupotosha." Mwisho wa kumnukuu. Ndugu ambao wamekuwa wakipiga kambi katika shule hiyo wakisubiri habari kuhusu watoto wao walitaka majibu kutoka kwa mamlaka. Maafisa serikali wametoa wito kwa wale waliosaidia kuwaokoa wanafunzi kuwarudisha watoto shuleni ili kuwasaidia katika kufuatilia. Shirika la Msalaba Mwekundu limeanzisha dawati la kufuatilia na pia linatoa msaada wa kisaikolojia kwa wale walioathirika. Watoto wanne bado wanaendelea kupata matibabu katika hospitali mbalimbali huku hali yao ikiripotiwa kuwa shwari. Moto huo wa shule umezua mjadala mkubwa kuhusu hatua za usalama katika shule mbalimbali nchini, ikizingatiwa kuwa shule kadhaa ziliwahi kukumbwa na mkasa wa moto nchini Kenya. Waziri wa Elimu Julius Migos Ogamba alisema serikali itatathmini miongozo ya usalama na kuhakikisha utekelezaji wake unafuatwa.